Mama wa familia Zambe, niambie mambo vipi?
Mambo poa.
Jina lako halisi?
Jina langu halisi naitwa Lea David. Aha.
Na kwenye tamthilia hii umecheza kama?
Kwenye hii tamthilia nimecheza kama Zambe. Zambe ni mke wa Joe, Josephat. Wengi wanamuita humo Joe. Lakini pia nina familia, mama yangu, mama Zabibu na baba Zabibu. Pia nina mdogo wangu Zabibu. Huyo ndo Zambe na familia yake.
Okay. Na kwenye tamthilia hii ya Maji ya Shingo, nafasi uliopewa ina hakisi maisha yako halisi ama kuna vitu hivi haviko sawa?
Kwenye maisha yangu halisi hapana. Hapana. Wow.
Okay, na tunapozungumzia Maji ya Shingo tukitofautisha na tamthilia zingine zozote ambazo tumeziona, tumezicheza, kuna kitu gani cha tofauti ambacho unasema hii ni tamthilia kali sana?
Yani labda niseme kitu kimoja. Hii tamthilia ni ya kipekee, ni ya tofauti. Ni tamthilia ambayo inakuja kivingine, tamthilia ambayo imebeba vitu vingi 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 ambavyo vipo kwenye jamii. Na watu wengi humo wamefanya vizuri sana. Tena ina viwango vikubwa vya ubora wake. Yaani namaanisha quality. Kwa hiyo ni tamthilia ambayo nadhani kila mtu, yani najua na naamini kila mtu ataipenda na hatataka kuiangalia.
Tumezoea kwamba tamthilia nyingi madirector na ma-DOP na watu wengine ambao ni waandaaji, tumezoea wanafanya sana zile za kumchukua msanii ambaye ana jina, hata kama hana kipaji, hata kama hatoshei katika story, lakini as long as ana jina wanamchukua. Tamthilia hii imekuwaje katika kuandaa, katika wewe unaonaje katika wasanii waliochukuliwa wanahakisi story ama ni kwa sababu ya majina, uzuri, shepu ndo zimewafanya waingie kwenye story?
Yani kuhusu swala la wasanii, hii kampuni kiukweli inaangalia kipaji cha mtu, kwa sababu humo kumechanganyika, kuna mastaa na kuna tunaochipukia. Lakini kikubwa ambacho kampuni iliangalia ni uwezo wa mtu na sio shepu, sio muonekano mzuri sana na nini, japokuwa muonekano pia upo katika sifa za msanii, lakini zaidi zaidi kipaji ambacho hicho ambacho mtu ameweza kukionyesha ndicho ambacho kimeweza kumfikisha akakaa kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo hii kampuni haijaangalia labda huyu ni chipukizi hivi, huyu au hivi, hapana. Yaani wote tumefanya kuwa kitu hiki, kitu kimoja.
Na tunakuwa tuna maswali mengi sana juu ya story ama uhusika fulani mtu anaopewa. Story nyingi tunaona kama ni drama, haziko katika jamii ya kawaida. Vipi kuhusu story uliopewa inayokuhusu na uhusika uliobeba? Je, inaakisi maisha ya kawaida ya jamii inayotuzunguka?
Yaani ni kweli inaakisi sana. Tena sana tu. Hivi vitu vipo, vinatokea kwa asilimia nyingi, asilimia kubwa. Kwamba unakuta kwa mfano nikimchukulia Zambe alivyocheza, dada mmoja mstaarabu, mdada mmoja ambaye anaamini sana familia yake, anaiamini sana, anaijali, yani anaipa kipaumbele. Then unaona kuna Zabibu anakuja kutumia hiyo nafasi labda kupata anachotaka kwa mume wa Zambe, alafu anakuja kuwa naye. Hivyo vitu vipo. Mtu anamchukua shemeji yake, mtu anamchukua mume wa rafiki yake, mtu anamchukua yani hata kama ni mjomba wake. Hivi vitu vipo kwenye jamii.
Tunawashauri nini wale ambao tunaamua kuwaamini kabisa ndugu, lakini wanakuja kutugeuka? Je, tunatakiwa tuwe positive na negative, tuwe neutral, ama una ushauri gani kwa watu ambao wanatuzunguka juu ya hasa kilichokukuta wewe katika hii tamthilia?
Kiukweli, ninachoweza kushauri kwa watu wanaofanya hivi vitu, sio kitu kizuri, kwa sababu pia kinaweza kikatengeneza uadui mkubwa na kitu kingine kikavunja uaminifu. Mtu anapokupa uhuru kwenye familia yake au kwenye maisha yake, maana yake amekuamini na amekufanya kama ni mtu ambaye anakukubali, anakupenda. Kwa hiyo tujaribu kutumia hata yani kuheshimu tu ile hali ambayo mtu anakuchukulia, yani kwa namna anavyokuchukulia. Alafu tukumbuke kwamba unapofanya kitu kama hicho, kumbuka kwamba una uzao wako, na hivi vitu huwa vinakuja kujirudia. Kile unachofanya ndicho utakachovuna.
Yaani unachopanda ndio utakachokivuna. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Wale ambao wanafanya kitu na nashauri waache. Sio nzuri.
Tunawaambiaje Empire Lokoma tukijua kwamba wao ndo waandaaji na wawekezaji wakubwa katika hii tamthilia kali kuwahi kutokea hapa Tanzania?
Mimi binafsi kiukweli Lokoma Empire, Empire Lokoma, nataka niwapongeze sana sana. Wamefanya kazi kubwa sana sana kiukweli. Mimi nikiangalia tu hii kazi kwa haraka tu, kwa sehemu yangu tu mimi niliocheza na watu wangu, naona wametumia hata gharama nyingi mno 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 mno. Alafu wana care wasanii, alafu wanaweza kuhakikisha kila mtu hakwaziki, yani anafanya kazi vizuri akiwa na, yani wako wana care, wako wana, yani sijui nisemeje, lakini ninachoweza kusema ni kwamba hali ambayo wanaionyesha kwa wasanii wao ni nzuri sana, kitu ambacho huwezi kupata sehemu nyingine kiukweli.
Ule msemo ambao wanasema Empire Lokoma wanakujua, wanakufunza na wanainua ndoto yako. Wewe kama msanii chipukizi unaiongeleaje?
Yani naisema kwamba ipo na imeshatimia kwangu, wala sitaki kwenda mbali.